Amemshutumu mzee Wasira wazi wazi kwamba anaona kama vile maoni yake hatakiwi kutoa maoni ama maoni yake yamepitwa na wakati. Sasa huu ni mfano mmojawapo wa uhuru uliopitiliza. Uhuru Mheshimiwa Rais katoa, kila mtu azungumze, atoe maoni, akosoe kwa mujibu wa katiba.
Huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Prudencesempa ameibuka kumjibu kijana aliyetajwa kumvaa na kumponda mzee Stephen Wasira katika mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia Tanzania, akidai maoni ya mzee huyo amechoka kuyasikia na kwamba mara zote amekutana na mzee Wasira kwenye meza majadiliano ana kwa ana, hivyo hana jipya. Katibu mwenezi Sempa amesema kitendo cha kijana huyo kumvaa mzee Wasira ni kama kumnyima haki yake ya kutoa maoni, ambapo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, kila Mtanzania ana haki ya kutoa maoni na kuheshimu maoni yake, hivyo kitendo hicho hakikuwa cha kiungwana.
Ningelipenda kuzungumza jambo moja ambalo limetokea jana kwenye baraza la vyama vya siasa. Kuna jambo moja ambalo tunasema uhuru ni jambo kubwa na kila mtu ana uhuru wa kuzungumza na ni takwa la kikatiba, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Lakini kuna mshiriki mmoja jana wakati anatoa maoni yake amemshutumu mzee Wasira wazi wazi kwamba anaona kama vile maoni yake hatakiwi kutoa maoni ama maoni yake yamepitwa na wakati. Sasa huu ni mfano mmojawapo wa uhuru uliopitiliza. Uhuru Mheshimiwa Rais katoa, kila mtu azungumze, atoe maoni, akosoe kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ya ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatoa fursa kwa raia yoyote kutoa maoni na kuheshimiwa katika maoni yake. Kwa hiyo kitendo cha mzee Wasira kutoa maoni ni kitendo cha uzalendo. Nafikiri lazima tukubaliane kwamba katika kutoa maoni katiba haijalimit mtu anayetoa maoni awe na umri gani. Katiba haijalimit mtu anayetoa maoni atoe maoni mara ngapi. Leo hii hapa tunatumia vitabu vya miaka ya watu waliopita wa miaka mingi, wakina Socrates, wakina Plato, wakina marehemu baba wa taifa, wakina hayati Kenneth Kaunda, wakina hayati Nelson Mandela. Vyote hivi ni mifano ya watu ambao wametoa maoni, wameandika vitu vyao na vinatumika katika reference mbalimbali. Kwangu mimi binafsi ninaona napingana kwanza na maoni hayo. Sikufurahia kumwataki mtu moja kwa moja. Nafurahi mtu utoe maoni yako, lakini unapomwambia mtu mwingine hana haki ya kutoa maoni ama maoni aliyoyatoa yanaonekana amepitwa na wakati kwa sababu huwa anatoa mara kwa mara, ni kuingilia haki ya mtu mwingine. Ninachokiamini mimi, maoni hayazeeki na wala maoni hayana umri. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atoe maoni yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sikufurahia namna mzee wetu ambavyo amekuwa attacked, ambayo ni direct attack. Bora hata mtu ambaye angeweza kusema kwamba labda ni maoni ya ujumla, lakini unapompoint mtu manake unamzuia asitumie haki yake ya kikatiba, kitu ambacho ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo uhuru uliopo utumike, lakini usipitilize. Jambo la mwisho katika eneo hilo hilo ni kwamba katika maoni yote ambayo watu wanakuwa wanayatoa yanachukuliwa. Haya ni maoni, yataenda yatachakatwa, na maoni ambayo yako safi, ambayo yanalenga kujenga nchi yetu yatachukuliwa.
Maoni ambayo wataona kwamba hayatakiwi watayaacha. Ndio maana hii miswada baada ya kutolewa maoni itarudishwa bungeni kwa ajili ya kujadiliwa na kutengenezwa kama sheria ili ipelekwe kwa Mheshimiwa Rais aweze kuisaini. Kwa hiyo binafsi naunga mkono wito na jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaita Watanzania wote wawe kitu kimoja, tujadili sote kwa pamoja, tutoe maoni. Na mimi natoa rai, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kutoa maoni atoe maoni, sio tu kwa wale watu ambao wako katika huo mjadala. Imetolewa tovuti na inawezekana tukatumia hata njia nyingine za WhatsApp na namna nyingine mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mtu anatoa maoni na yale maoni yanatekelezwa kwa mujibu wa sheria.
Mzee Wasira ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe nchini ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali serikalini ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.